Ya baraza la mitihani nchini KNEC imeonyesha athari za wanafunzi kusalia nyumbani kwa muda mrefu wakati wa janga la korona. Ni matokeo duni ya mjarabu uliofanywa na watahiniwa kutokana na kutojiandaa vizuri. Wanafunzi walipokuwa nyumbani kwa likizo ndefu walikabiliana na changamoto nyingi na wengi wao hawakufanikiwa kuendelea na masomo yao wakiwa nyumbani.
I'm well prepared for the exams in August because during the corona period, I used to send questions through WhatsApp to my teacher. Whenever I get difficult questions, I send them and I get answers.
We've created some groups like in WhatsApp. We have different courses that have created groups in WhatsApp. So for us, we do send questions there. We discuss them through WhatsApp. We get the answers, and when we come back, we discuss them together with others who are not yet in WhatsApp.
What we are doing here is it's part-time. It's what we learn from time to time. That is because of when COVID-19 came, it was now time that you don't know what to do, you don't have anything to do, so you have to learn maybe one or two things. And that is why we have a part-time, we take part-time lessons in the agriculture field.
Nimejua mbinu nyingi za ukulima, naweza lima kwa sasa hivi, naweza kukama ng'ombe, naweza kuuza maziwa. So na nimeona ya kwamba ukulima una faida nyingi sana.
Na mtazamaji, iwapo umefuatilia kwa makini taarifa zetu kama tatu zilizofuatana zinaangazia masuala ya elimu ili kutupa msingi wa mdahalo wetu mashinani siku ya leo. Lakini kwanza tuangazie hii taarifa. Iwapo mtihani wa taifa wa darasa la 8 KCPE ungeandaliwa hii leo, basi karibu wanafunzi wote katika kaunti zote, zote nchini wangefeli mtihani huo. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na baraza la mtihani nchini KNEC. Utafiti wa takwimu zilizotolewa baada ya matokeo ya mjarabu wa hivi majuzi unaonyesha kwamba kaunti 17 pekee zilifikisha alama ya wastani ya juu ya asilimia 50. Kaunti zilizoko katika maeneo kame ndizo zilizofanya vibaya hata zaidi. Alan Ochanda anaarifu.
Ikiwa imesalia chini ya miezi miwili watahiniwa wa darasa la 8 kuandika mtihani wa taifa KCPE, sasa imebainika huenda hawako tayari. Mkondo huo wa kutia wasiwasi kulingana na KNEC unatokana na likizo ndefu iliyosababisha kutokuwepo kutangamana kwa moja kwa moja kati ya walimu na wanafunzi. Kulingana na KNEC, ni kaunti 17 pekee kati ya 47 ambazo wanafunzi wake walisajili alama za wastani ya asilimia 50 zikiongozwa na Nairobi, Garissa, Mandera, Wajir na Mombasa. Kaunti za Trans Nzoia, Bungoma, Samburu, Tana River na Turkana kwa upande wazo zikisajili matokeo duni kwa usanjari huo. Kulingana na ripoti hiyo, wanafunzi wa shule zilizoko mijini watawashinda wenzao wa mashambani katika kila somo isipokuwa somo la lugha ya ishara. Katika masomo ambayo hutathminiwa, wanafunzi wa kike waliwapiku wenzao wa kiume katika Kiswahili na Kiingereza. Katika somo la Kiswahili, wasichana walipata alama ya wastani ya asilimia 49.68 huku wavulana wakipata asilimia 49.04. Katika Kiingereza bado wakatia fora kwa kupata alama ya wastani ya asilimia 48.29 huku wavulana wakipata asilimia 44.2. Wavulana hata hivyo waking'aa katika masomo ya hisabati na sayansi kwa kupata alama ya wastani ya asilimia 43.39 na asilimia 44.39 dhidi ya asilimia 59.24 na asilimia 59.24 ya wasichana mtawalia. Mkondo huo si tofauti kwa wanafunzi wa gredi ya 4. Matokeo yasiyoridhisha yakirekodiwa katika kusoma, kuandika, kusikiza na kuzungumza. Kufuatia hilo, KNEC imependekeza kuwekwa kwa mikakati madhubuti na vifaa vya masomo hasa katika shule za umma katika maeneo kame.
Tutatoa, tutapata.
Waziri wa Elimu George Magoha hata hivyo amewatetea wanafunzi kuwa wamekuwa shuleni kwa muda mfupi sana.
Only 2 weeks after the reopening, we assessed the children to know the level of loss.
But what beats me is why you should contextualize this to say it's like this test was done yesterday and these excellent children here are going to fail the exam. Who has told you they are going to fail?
Alan Ochanda, KTN News.
Asante Alan kwa ripoti hiyo. Na kwa maana hiyo, wiki hii nzima wazazi waligutushwa na ripoti hiyo ya baraza la mtihani nchini KNEC kwamba ni kaunti 17 pekee kati ya 47 zilizorekodi matokeo ya zaidi ya asilimia 50 kwa mtihani wa mjarabu uliofanywa baada ya kurudi shuleni kwa watoto, na hivyo kuashiria kwamba mtoto wako akiukalia mtihani wa kitaifa leo, basi huenda hatafanya vyema. Maswali mengi yameibuka kuhusu chanzo haswa cha matokeo duni hayo. Ndio maana kwenye mdahalo wetu mashinani hii leo tunahoji na kukuhusisha kwenye mtandao wa kijamii. Je, unadhani ni kipi kilichochangia matokeo duni ya mtihani wa mjarabu shuleni? Je, unadhani ni kipi kilichochangia matokeo duni ya mtihani wa mjarabu shuleni? Je, ni likizo ndefu ya korona, utovu wa nidhamu, kutowezeshwa kidijitali ama kutojiandaa vyema? Zungumza nasi mtandaoni. Wageni wangu ni Gabriel Karige ambaye ni mkurugenzi Melon Educate, mkurugenzi na vilevile mkereketo wa masuala ya elimu. Vilevile tuko na Emmanuel Manyasa ambaye ni mkereketo wa masuala ya elimu. Tulitaraji pia kuwa na waziri wa elimu Nairobi Janet Ouko akijiunga nasi baadaye, tutakuwa tunamtambulisha kwako moja kwa moja. Tuanze nawe Meja mstaafu Gabriel. Je, unahisi ni kipi kilichochangia matokeo haya duni ambayo yameripotiwa na KNEC yenyewe?
Asante sana Lopte kunialika katika huu mjadala. Kwanza mimi ningesema kwamba kamwe huu mtihani wa mjaribu haungepeanwa hata kidogo, kwa sababu tunajua ya kwamba watoto hao wote wamekaa nyumbani karibu mwaka mzima, kwani hiyo ni miezi 10 tangu mwezi wa 3 mpaka mwanzo wa mwaka huu. Na kile kimeleta hii kutokufanya kuzuri katika huu mjaribu ni kwa sababu hao watoto walipoenda nyumbani wengi wao hawakupata fursa au kupata mtu ya kuwafunza tena. Idara ya elimu inahusika sana na kutofanya vyema huu mjarabu, kwa sababu wao mwanzo wakati walisema shule zitafunguliwa mwanzo wa mwaka huu, wazazi kwanza hawakuhusishwa kujua ya kwamba ni mpangilio gani watoto hawa wamepangiwa na idara ya elimu. Na pia walimu nao kama hasa walimu wakuu hawakuwaita wazazi waambie ya kwamba kulingana na mipangilio yetu hii ndio tunatakiwa tufanye. Hata mpaka saa hizi wazazi wengi hawajajua huo mtihani ulikuwa ni mtihani wa aina gani. Na hasa tumeachia walimu kuhusu kufunza watoto na hasa ikija nidhamu, na ndivyo unaona tunapata shida nyingi ya utofu wa nidhamu.
Kwa hivyo Meja, unasema katika orodha yetu hii ya majibu ambayo tumempa mtazamaji, wewe unasema hawakuwa wamejiandaa vyema wanafunzi.
Wanafunzi hata kidogo hawakuwa wamejiandaa vyema, kwa sababu ni kama walifumaniwa na KNEC na kuambiwa kwamba watafanya huu mjaribu na hawakuwa tayari.
Hawakuwa tayari.
Hawakuwa tayari hata kidogo.
Aha.
Na isitoshe, wakati walienda nyumbani, hata kama tunajua ya kwamba tuna ukosefu wa fedha, wazazi wengi hasa kama wale tunapea usaidizi kutoka kwa makao nduni katika vitongoji vya Nairobi au popote pale kwingine katika Afrika, kungekuwa na mpangilio ya kwamba walimu kwanza hawangepewa yani ruhusa wakae miezi 10 kulipwa bure bila kufanya kazi. Kungetafutwa njia ya kuchapisha makaratasi, hata kama hawana uwezo, hata kuna government printers na kila kitu, ingepewa huo uwezo wa kuchapisha makaratasi na kupea watoto.
Haya, Meja, shikilia hapo hapo, naona umeanza kuingia kabisa kwenye kidonda na kutafuta dawa yake, lakini nitakuwa narudi kwako. Wacha tupate hisia za Emmanuel Manyasa. Je, unaunga mkono kauli za Meja Gabriel ama una kauli tofauti, Manyasa?
Shukran sana Lofty kwa kunialika hapa. Mwanzo nataka niseme kwamba natofautiana kidogo na Meja kwamba mtihani huu haungepeanwa. Shirika la mitihani lina wajibu wa kuhakikisha kwamba inawasaidia walimu kufahamu Ni kiwango kipi wale wanafunzi ambao wamekaa nyumbani kwa miezi 10 wameweza kupoteza muda katika masomo yao. Na kwa hivyo mtihani huu ukipeanwa, lengo ilikuwa ni kufahamu ni kiwango kipi wanafunzi wamerudi nyuma katika masomo, ili kuwasaidia walimu wanavyopanga kuendelea kuwaelimisha na kujaribu kujaza lile pengo ambalo limepatikana kutokana na kufunga shule kwa muda mrefu. Wawe wanafahamu kwamba ni masomo yapi ambayo wanafunzi wamesalia nyuma zaidi na waweze kupanga ratiba yao hivi.
Kwa hivyo Bwana Manyasa, iwapo nitakukata kunradhi, unamaanisha kwamba wazazi hawafai kushtuliwa na chochote kutokana na matokeo ya mjarabu huu?
Hawafai hata kidogo, sababu ilitarajiwa. Wakati tulifanya utafiti mwezi wa 5, tuligundua kwamba ni 22% tu ya wanafunzi ambao walikuwa wanaweza kunufaika na yale masomo ya mtandaoni. Hao waliosalia 78% hawakuwa wanafaidika na masomo ya mtandaoni. Kwa hivyo matokeo haya sio ya kushtua mtu yeyote. Kwanza mimi nilishangaa kusikia kwamba watu wameshtuka kwamba
Ni kwa nini hawakuwa wanaweza kuendeleza masomo ya mtandaoni, Bwana Manyasa?
samahani, sijapata vyema.
Kwa nini walikuwa wanashindwa kuendeleza masomo ya mtandaoni hawa 70% kulingana na utafiti wenu?
Zilikuwa nyingi, wengine walikuwa wanaishi maeneo ambayo hayana hata mtandao wa simu, wengine hawakuwa na fedha za kuweza kujinunulia zile zinaitwa bundles za simu ili waweze kushiriki masomo haya. Wengine walikuwa na matatizo mengi tu ya nyumbani. Unafahamu familia zetu nyingi sio zile zina uwezo mkubwa hapa Kenya. Kwa hivyo mambo yalikuwa mengi yaliyosababisha, na kwa hivyo 78% ya wanafunzi walikuwa hawafaidiki, hawanufaiki na hayo masomo ya mtandaoni. Kwa hivyo hao 78% ya wanafunzi kwa muda huu wote wa miezi 10 ambao walikuwa nyumbani hawakuwa wanasoma, ila labda kidogo kurejelea yale walikuwa wamesoma vitabuni mwao, lakini wengi hawakuwa wanasoma. Wengi walishirikishwa kwa shughuli tu za kifamilia, kuwatunza wenzao wadogo, kufanya kazi za hapa na pale.
Wadogo zao. Aha. Naam.
Kwa hivyo hawakuwa wanasoma. Matokeo haya sio ya kushtua mtu yeyote, na matokeo haya yalikuwa ni muhimu yatolewe ili walimu waweze kufahamu, haswa sana wale wana
Aha. Kwa hivyo Manyasa, tusubiri tushtuke wakati gani? Manake Mswahili anasema anayeumwa na nyoka akiona ung'ongo ama unyasi hushtuka. Wewe unasema tusishtuke, tusubiri wakati gani ndo tushtuke?
Lengo la mtihani huo halikuwa kushtua mtu yeyote, maana matokeo yake yalifahamika yatakuwa duni, isipokuwa kiwango ambacho yatakuwa duni ndio kilikuwa hakijulikani, na shirika la mitihani lilienda huko nje ili kuweza kufumbua kusema kwenye masomo haya wanafunzi wamepoteza masomo kwenye somo la hesabu ama Kiingereza, ili kuwasaidia walimu shuleni waweze kuratibu vizuri wanavyotumia muda ambao umezalia kabla ya mtihani, kuwasaidia wanafunzi waweze kufanya ile tunaita catch up. Lengo kwa hilo, na kwa hivyo mimi sioni wasiwasi mkubwa ambao tuko nao kutokana na haya.
Swafi. Aya, shikilia hapo hapo Bwana Manyasa. Meja Gabriel, umesikia kauli zake na ametaja kwamba utafiti huo ulionyesha kwamba 78% watoto hawakuwa na uwezo wa kuendeleza masomo mtandaoni. Inatoa picha gani kwa taifa letu la Kenya? Wewe kama mwanaharakati wa elimu, hatujajiandaa vilivyo. Karne ya 21 tunashuhudia taarifa na ripoti kama hizi, Meja.
Ni kweli hatujajiandaa hata kidogo. Sikatai ya kwamba idara ya elimu ingepea watoto mjaraba huu hata kidogo, lakini walipewa haraka sana, kwa sababu ni wiki mbili tu baada ya kufungua walipewa huu mjaraba, na hata watoto hawakuwa wamearifiwa, hata wazazi hawakuwa wamearifiwa ya kwamba hivi ndivyo itafanyika tukifungua shule. Kwa hivyo hawakuwa wametayarishwa yani kutosha Kuweza kufanya huu mtihani. Na nikwambie Lofty, hata kama iwe ni August watakuja kufanya huu mtihani, kama hakutakuwa kumewekwa mikakati sasa, kwa sababu sijasikia hawa wataalamu wa elimu wakisema hiyo, kama mikakati haitawekwa pia tutapata yani matokeo duni katika hiyo mitihani.
Naam.
Kitu kinatakiwa kuanzia sasa ni kwamba kila sekta ihusishwe, wazazi wahusishwe, walimu wahusishwe, ministry ihusishwe, ili sikusikia ikisemekana mikakati gani imewekwa ili watoto wao wako mbali katika kama kule North Eastern au shule zile hazina uwezo, hazina vifaa. Sijasikia ni mikakati gani imewekwa ili waweze kuja kuwa pa na hao wengine ambao kama urban areas ambao wako na resources na ambao wako na vifaa. Sijasikia hata kidogo au watafanywa nini ili waweze kuwa at par na hao wengine ikija mwezi wa 8. Kwa hivyo mikakati haijawekwa bado, na hiyo ndio shida ile iliyoko. Tunataka tuelewe Lofty ya kwamba kama mimi vile niko ile idara yangu, kama vile niko organization yangu Melon Educate, kitu tunajua ni kwamba ili watoto waweze kusoma iko vitu tatu muhimu sana. Kwanza kimoja ni learning conducive environment. Ya pili ni social welfare. Ya tatu ni health. Ukiangalia sana sana watoto wao wetu kama wale wako katika hizo shule ambazo hazina uwezo, akija shuleni hata ajui atakula nini, hata ana lunch, hata ajui akifika nyumbani jioni atakula nini. Kwa hivyo that learning environment is not there. Kama sasa idara ya elimu imepewa bilioni sidhani 14 nadhani hivi. Hizo bilioni 14 hatujasikia hii imepangwa ni ya kusaidia shule zile hazina uwezo, hii imepangwa ni ya resources, hii imepangwa ni ya nini. Bila mipangilio kama hiyo, hata pesa kama hiyo itapotelea mahali hujui imepotelea wapi.
Naam, naam. Meja, shikilia hapo hapo, umetoa hoja nzito ambazo nafikiri Manyasa pia atakuwa anajibu kama anakuunga mkono ama namna gani, maana mbali na bilioni ulizotaja kuna zile mbili za kununua madawati spesheli ambazo wanafunzi walifaa kukalia wakirudi, lakini hatukuona, wengi walikuwa wanakaa chini kwenye nyasi, haswa chini ya miti. Labda hilo ni changizo mojawapo katika matokeo duni kwa mjarabu. Tutakuwa tunaangalia jumbe zako mbili tatu tukirudi, lakini kwanza niruhusu nipumzike kidogo, usiende mbali, tunaendelea kujadili matokeo duni haya mjarabu kwa wanafunzi baada ya korona.